So mi nafikiria kitu imeingia ndani, kumbe kitu iko pale kwa zile lips. Sasa ina rub tu kwa zile lips ikiteremuka chini, na demu najua alikuwa ako wet, yani alikuwa ako tayari, unaelewa? Juu wakati nilikuwa nataka kuingia hivi, unacheki ni kama ana hesitate, ana resist. Sasa mimi vile nimefanya, nafikiria nimeingia, ina rub kwa lips. Na unajua mademu wa slim, huyu demu alikuwa mslim. Mademu wa slim wako na hizi lips za kuma ziko pana. Lips za kuma ni pana zile noma sana. Part 2, sababu ya usiwahi piga demu kuni kwa mattress yenye inazama na usivae condom kama unataka kudinya dem ambaye yuko vajo. Nimevaa condom, nimelalia dem, nimeingiza kitu. Unajua dem ambaye yuko vajo, as I told you before, sikuwa ninajua dem ni vajo. So nilikuwa ninaona hizi sarakasi na sikuwa naelewa ni nini. Juu nilikuwa najiambia mbona dem nadinyanga tu poa, eh? Na huyu anakaa mtu sumbua sumbua. This is where I get some experiences. Eh? Hapa ndo mahali penye nilikuwa ninapata experiences moja moja, mbili, tatu hivi. Ndio ukiona nikikuelezea vitu zingine, jua kuwa najua kitu yenye nakwambia. So mi nimevaa condom, mimi huyo nimeilalia dem. Kumbe mimi wakati nafanya hii kumbe ninadinya lips za kuma. Alafu kitu ingine, jua ilikuwa inawaka. Eh? Hii nini, room ya umse ilikuwa kwa balcony, najua ni masaa 9 hivi. Unajua jua ilikuwa inachoma direct, inaingia pale kwa madirisha pale kwa mlango. Sasa kuna joto, udema tumetoka kutembea huku nje, tumekuja hapa ndani. So ile nunu iko na joto, na vile nilikwambia before, mademu wa slim wako na zile lips za kuma zao ziko pana, yani zimenona. So mimi nadinya, nadinya, nadinya sababu ya ile joto na dem ako wet. Eh? Mimi nafikiria ati ni kuni iko ndani. Kumbe kuni iko kwa zile lips, ina rub kwa zile lips na dem alikuwa ako wet. So mimi nahisi hii joto, kumbe ninadinya mapaja kwa lips ya kuma. Ni mpaka nikamwaga. Eh? Mattress yenye inazama. Usifanye makosa sababu itakupatia hard time. Kuma imezama ndani. Sasa badala inuke juu hivi inateremka hivi chini. So wewe wakati unadinya ikiingia hivi inakuja inagusa kwa makalio, una rub kwa hizo lips na dem kwanza kama ako wet. Sasa utafikiria uko ndani, kumbe hakuna kitu. So nilikuwa nashindwa, mbona huyu dem hata hatoi sauti? Mbona huyu dem hatoi hata sauti? Kwani kunaenda aje? Mimi sijaidinya dem na nikasikia hatoi sauti. Eh? Na mbona hii kuma hata ibani bani? We, kumbe mimi, eh? Ni kwa sababu ya ile nyege na ile joto ilikuwa inanipeleka mbio, nilimwaga. Haya, mimi huyo nimetoka. Dem amevaa ngodha. Kumbe dem ananiangalia hivi anashindwa huyu mtu shida yake ni nini? Huyu mtu shida yake ni nini? Tukatoka, nikamshika mkono, tukarudi job. Akasema sawa, tutaonana. Akaenda. So dem alienda amejam. Dem alienda amejam. Kaka siku mbili hatuongeleshani. Namtumia text ajibu. Namtumia text ajibu. Sasa the third day akaniambia, sasa wewe mimi nakaa unipige miti, unafanya tu sarakasi zako. Hiyo day unajua hakuna kitu hata ulifanya. Nikamwambia what you mean? Ah, wewe hakuna kitu ulifanya. Huyu dem haniambii yeye ni vajo. So nikambembeleza, nikambembeleza na vile tulikuwa tunapendana, akarudi box, akakam tena, nikamwambia we come, tutasort hii issue. Akakam. Sasa this time round nikaenda na yeye kwa room yangu, sasa kwa nyumba yangu.
Nikaingia tukabembelezana, nikamdara na udem ulikuwa nilikuwa tunakisiana vizuri na mdara, nagusa pale kwa ile nunu napata dem ako tu wet viproper. So hiyo day bado tena nimenunua condom, nasikia udem bado ana insist, wachana na maneno ya condom, hiyo condom haitakusaidia. So mimi sijui ni nini inaendelea. Sasa nimedara dem, nimedara dem, na hii day sikulala kwa mattress ya kuzama, Nililala kwa high density. Kaingiza dem kitu. Saa zile nimemfungua hivi mguu, nataka kuingiza hivi. Hiyo day nililenga, kitu imekataa. Hey. Nikasikia dem anatoa sauti. Ah, wacha, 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 wacha. Ndio kitu ikanigonga kwa kichwa. Oh, huu dem ni vajo. Na ukivaa condom, condom huwa inaongeza upana wa kuni. Sasa katika harakati ya kutaka kuingiza hivi ikakataa. Ikapatikana kuwa hii condom inaongeza upana na dem anahisi uchungu zaidi. Unajua ikiwa skin to skin kuna ile sensitivity huwa inapatia udem, hata kama anahisi uchungu wa kufunguliwa, lakini kuna ile ngozi inagusa kwa ngozi, kuna ule utamu fulani anauhisi hata before uingie. So hii ni condom, there's nothing she's feeling, ana feel hii pain. Dem akanisukuma. Dem akakataa kabisa. Sasa nikajiuliza, kumbe udem ni vajo. Ndio maana ile siku udem aliniambia hakuna kitu nilifanya. Ndio maana ile siku nikajigonga akili nikajiambia kumbe ile siku sikufanya kitu, ni ukweli. Kumbe nilikuwa ninatomba mapaja. Nilikuwa ninadinya lips za kuma na nikamwaga. Makosa number 1, number 2 ni makosa number 2 ni kudinya dem kwa mattress ambayo inazama. So mimi nilikuwa ninadinya tu. Nikatoa hii condom nikaambia dem, I promise haita hurt, itakuwa tamu. Hata nikamgusisha gusisha hivi kwa kuma, unasikia vile iko poa. Dem aka relax. Akasema yes. Nikacheki dem pia yani pia anaitaka zaidi, yani ni anaitaka. Huyu dem alikuwa anataka. Lakini sasa hizi sarakasi zangu zilikuwa zina turn off. So before niingie hivi dem akaniambia, lakini si unanipenda? Nikamwambia mimi nakupenda. Hata pia mimi nakupenda. Najua ndio first time. Na since umerealize kuwa niko hivi, fanya vile inafaa. Dem akafungua mguu. Nikampembeleza pembeleza, nikamfanya afikirie kuwa hiyo sasa ndio raha yenyewe, sasa hiyo ndio raha, sasa a relax, sasa ametulia. Ile kitu yenye alisikia next ni kitu wuu, kitu imeingia ndani. Yaani dem vile kuni iliingia ndani, ile kuma ilikuwa iko tight. Mazee dem mwenye ako na kutu bwana ni tamu bwana. Yaani niliingiza hivi kitu ndani, nikasugua, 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 nikasikia ile raha. Nikasikia yenyewe hii kitu ile siku nilifanya upuzi. Yaani nilisugua demu raha. Ilikuwa mara ya kwanza, yani alikuwa anasikia uchungu, kwa mara ya kwanza ilikuwa uchungu, uchungu inapotea, utamu inapanda, uchungu unazama, utamu unapanda. Hey! Demu, yani kuingia demu mara ya kwanza ile kitu ni tamu. Demu ako na kutu ni mtamu. So dem wakati tulimaliza hivi akaniuliza, sasa hii utamu ndio ulikuwa unataka kunikazia? Huu utamu ndio ulikuwa unataka kunikazia? Vile nilikuwa nakwambia usinidinye na condom, ulikuwa unafikiria nini? Mazee mimi nilimshow tu ukweli. Mazee, niko na experience ya kudinyana bila condom. So niko na hiyo uoga. Niko na huo uoga.
So akaniambia, mimi vile umeniona nilikuwa vajo. Mimi ndio ilikuwa inafaa nikuwe na uoga juu mimi sikujui na najua unakuanga na mademu. Nikamwambia ni kweli, lakini sasa nilikuwa ninaogopa. Hata kama nakuanga na mademu, si unaona ndio maana nimekuwa na insist kutumia kondom. Hiyo inafaa ikuelezee tu msee, si msee wa kudinyana bila kondom. Lazima ni ujiprotect. Na hivyo ndio vile nilidinya huyo demu. Demu ambaye nilidate kwa muda wa miaka 2. Na mimi sikuwa najua ni vajo. Na kumbe demu alikuwa vajo. So kuna mavajo huku nje. Yaani haongei. Lakini huyu naye alikuwa ananiambia usivae condom, condom haitasaidia. Na mimi kwa akili yangu huyu dem anataka kuniua. Huyu dem kuna ugonjwa anataka kuniambukiza. Huyu dem huyu simuoni poa. Kumbe mimi ndio sionekani poa. Mazee, sababu ya mimi kuogopa kuvaa kondom, yaani kupiga huyu dem kuni bila kondom, niko na experience ya mbele huko mazee. My past. Cheki. Don't forget to subscribe. Ungependa kujua ni kwa nini nilikuwa na insist kuvaa kondom? See you in my next video.